Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Somo hili limeandaliwa na Apostle Shemeji Malaeki kutoka huduma ya Global Family Gatherings na linasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Somo hili la leo lina kichwa cha somo kinachosema unajifunza nini kwa Suleiman? Ukimsoma Suleiman kwa matukio hutapata ujumbe ambao nataka nikuonyeshe. Jambo kubwa unaloweza kujifunza kwa Suleiman ni kwamba kama ukimfuatilia kwa umakini, hakuna wingi wa vitu vya duniani au vya dunia hii vinavyoweza kuridhisha moyo wa mwanadamu. Maana Suleiman mwenyewe anasema mwisho wake ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Unasoma kitabu cha Mhubiri kama kitabu cha mtu anayekueleza maisha, kumbe mwenyewe anajuta. Wewe unameza tu kila kitu. Anayesema ni ubatili mtupu kwa dunia leo angeonekana ni the most satisfied man. Moja, ana wake 700, alafu binti za kifalme na masuria 300. Mbili, aliandika mithali 3,000. Tatu, aliandika nyimbo 1,005. Nne, alikuwa na hekima na aliweza kutoa hekima zake kuanzia kwa miti ya mierezi hata mimea midogo midogo kama hisopo, ndege na wanyama. Tano, alikuwa na connection na wafalme wote duniani. Angalia hapo kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Akawa na wake 700, binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Angalia hapa pia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29 mpaka 34. Mungu akampa Suleimani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Hekima ya Suleiman ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri, kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethan Mwezrahi na Hemani na Kalkoli na Darda wana wa Maholi. Zikaenea sifa zake katika mataifa yote yaliyozunguka. Naye akanena mifano 3,000 na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Akanena habari za miti tangu mwerezi ulioko Lebanon hata hisopo umeao ukutani. Pia akanena habari za wanyama na za ndege na za vitambaavyo na samaki. Wakaja wa mataifa yote ili waisikie hekima ya Suleiman, toka wafalme wote wa ulimwenguni waliokuwa wamepata habari za hekima yake. Suleiman anasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasavyo mtu. Kumcha Bwana na kuzishika amri zake ni imani. Mbali na kujenga hekalu kubwa na kuchinja ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000, bado ni ubatili mtupu, kwa sababu Mungu hakukaa humo. Kwa ufufuo wa Kristo, hekalu hilo limejengwa kwa uimara zaidi. Mungu anakaa kwenye hekalu lake, yaani wale waliomwamini. Lazima uone ule ni ubatili mtupu. Angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 6, Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 63. Suleiman akatoa sadaka za amani alizomtolea Bwana, ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na wana wa Israeli wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Bwana. Stefano alisema vizuri kabisa juu ya hekima ya Suleiman. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 47 mpaka 50. Lakini Suleiman alimjengea nyumba, ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pa kuweka miguu yangu. Ni nyumba gani mtakaonijengea, asema Bwana, au ni mahali gani nitakapostarehe? Si mkono wangu uliofanya haya yote? Haya Stefano alinukuu kwa nabii Isaya, Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu.
Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio ulifanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Kwa hiyo Suleimani alijua amepatia, kumbe Mungu kule hakumtoshei. Angalia Isaya sura ya 57 mstari wa 15. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Hii ni roho ya mwamini. Kuikubali kazi ya msalaba ni kunyenyekea kweli kweli, ni kutubu. Moyo wa mwamini ni mahali palipoinuka, wala si mlimani. Hapo ni patakatifu. Yesu alijenga hekalu lililo bora zaidi kwa kufa na kufufuka kwake. Anakaa ndani yao na hivyo ameondoa uovu wao, akawatakasa na kuwasamehe kabisa maovu yao, wala dhambi zao hatazikumbuka tena. Hii ni satisfaction kubwa sana Suleimani aliitamani. Aliye mkuu kuliko Suleimani ni Yesu. Kazi yake ni bora kuliko ya Suleimani. Yeye ni mkuu kuliko Suleimani. Yesu anasema katika Mathayo sura ya 12 mstari wa 42, Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa mmekosa, kwa sababu yeye aliyekuja kutoka pande za mwisho za dunia ili aisikie hekima ya Suleiman, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Suleiman. Angalia alivyoelezea ujenzi wake. Yohana sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 21. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Yohana 2:22. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka 23. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kanisa ni mwili wa Yesu. Mwamini ndiyo zao la ufufuo. Angalia Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12 mpaka 15. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Kazi aliyoijenga Suleimani si bora, ni kivuli. Kazi aliyoifanya Yesu Kristo ni halisi, ndiyo sisi. Sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Lakini pia Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Roho wa Bwana na roho ya mwamini wanaungana milele. Ndiyo maana Paulo anasisitiza Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ndiyo maana akasema, sintakuacha kabisa wala sintakupungukia kabisa. Waibrania sura ya 13 mstari wa 5. Yesu akasema kwenye Luka 12 mstari wa 15, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Uzima ni katika Kristo tu. He is our satisfaction. Unajifunza nini kwa Suleiman? Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Apostle Shemeji Melayeki kutoka huduma ya Global Family Gatherings.
God's Standards, na imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani.